Yes, kama kawa, hii hapa ni Entertainment, mimi ni Brands TZA. E bana, lile sakata la Sarah pamoja na Harmonize bado linaendelea bana kumeke headline kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana pale ambapo Sarah alienda kushtaki pale kwenye mahakama ya usuluhishaji katika mambo ya kifamilia akidai talaka, Harmonize akireact pale kwenye Insta story, na bado leo pia mambo hayo yameendelea bana. Sarah na yeye ameweka vijembe vyake kwenda kwa Harmonize pamoja na Kajala, umeona eh? Lakini Mwijaku naye akiwa kama mtu wa karibu kabisa na Harmonize, lakini pia akiwa kama DC wa Instagram, amekuwa akijiita hivyo mara kwa mara, akaamua asikae kimya bana, acha ajitokeze na kuzungumzia kuhusiana na suala hili kati ya Sarah pamoja na Harmonize. Sasa yeye Mwijaku amechukua ile posti ambayo Sarah ameweka kule kwenye Insta story akizungumzia kwamba usiukate mkono ambao umekuwa ukikulisha kwa miaka 4, umeona eh? Sasa kwenye posti yake ameweka maneno hayo, lakini pia kuna picha ya Sarah na akaandika ujumbe ufuatao, mimi nakusomea kama ifuatavyo. Amesema kwamba nimeshawajua walio nyuma ya Sarah, niwakumbushe tu, hamtaamini kitakachotokea. Mnaweza mkambulia mataulo na friji la Sayona tu. Umeona, akaweka hashtag pale ya timu Mwambino na akasema kwamba acheni kumdanganya Sarah. Kwa hiyo unafahamu kabisa Mwijaku amekuwa akimuita Diamond Platnumz Mwambino. Kwa hiyo hii timu Mwambino ambayo anaiongelea hapa, it means anamaanisha kina Diamond Platnumz ndio wanahusika kumdanganya Sarah kwamba adai talaka kwa Harmonize na issue kama hizo. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku ambacho amekiandika hapa. Ameendelea kwa kusema ndoa ilifungwa Kiislamu, tafuta mila na sheria za Kiislamu. So huko unapoteza muda wako tu. Umeona eh? Sasa anachokizungumzia hapo Mwijaku kwamba ndoa hiyo ya Harmonize pamoja na Sarah ilifungwa Kiislamu bana, umeona? Sasa kama anatafuta haki inabidi waingie kwenye sheria za Kiislamu waone kama hiyo haki itapatikana huko, kwa sababu Mwijaku anatujuza hapa ndoa hiyo ilifungwa Kiislamu. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku. Sasa hapo ilikuwa ni muda kidogo ambao umepita baada ya kuweka posti hiyo. Sasa akakaa kwa muda kidogo akaja akaweka posti nyingine ambayo imeonekana kuwa ya kitofauti sana, umeona eh? Kwenye posti hiyo Mwijaku ameandika kwamba eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora na zinaa unazofanya kwa mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni mwako, Firauni mkubwa wewe. Umeona? Sasa anachozungumzia hapa Mwijaku ni kile ambacho Harmonize amekiandika kule kwenye Insta story kwamba akinipenda Mungu inatosha, lakini Mwijaku akaja hapa akamshushua na kusema kwamba Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora na zinaa unazofanya kwa mama na mtoto wake? Ina maana hiki ni kile ambacho kilitokea kipindi kile Harmonize yalipotokea yale mambo kwamba amelala na Paula na issue kama hizo, ndo anachokizungumzia hapa Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku kama kamgeuka hivi Harmonize, anamchana hapa kwa yale ambayo yanaendelea. Lakini kwenye comment Harmonize amekuja kukomenti pale ambapo yeye amecheka sana, ameweka pale emoji za kucheka na kusema leave me alone bro. Kwa hiyo hicho ni kile ambacho Harmonize amemjibu Mwijaku. Sasa unataka kufahamu ni kwa nini Mwijaku kama kaja kuandika maneno haya. Sasa acha tu nikujuze ni kwa nini labda huenda Mwijaku ameamua kumchana Harmonize. Harmonize kwenye Insta story yake pale ya mwisho kuna kitu ambacho amekiandika. Acha tu nikusomea ambavyo ameandika kuwa sihitaji chawa wala mpambe wala msemaji. Najua hata DJ7 atakuja kusema sikuwahi kumpenda kama ndugu, just like I do, kama anavyofanya. Akaendelea kwa kusema utasikia oh, Konde Gang kuna njaa, mara hakuna pesa, mixer kusemeana siri za ndani, ila chonde chonde usiende mahakamani kaka, tumalize BAKWATA kukiwa na tatizo. Hicho ndo ambacho Harmonize alikiandika kwenye Insta story. Sasa ukisoma kule juu ameandika kwamba hahitaji chawa wala mpambe wala msemaji. Umeona eh? Sasa labda Mwijaku ndo maana akaamua aje aandike kitu kama hiki ambacho amekiandika huku baada ya Harmonize kuonyesha kwamba hahitaji chawa wala msemaji na issue kama hizo. Unafikiri ni nini ambacho kinaendelea? Drop comment yako hapo chini na subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Mimi ni Brands TZA.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy Kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.